Isipokuwa Banu Nadhiri, tukaswali huko kwa Banu Nadhiri. Ni masafa, ni kuchana mbuga tufike Banu Nadhiri tuswali alasiri huko. Maswahaba wakatoka kwa amri ya Mtume, hakuna yoyote ambaye kuswali alasiri isipokuwa katika Banu Nadhiri. Bimaana Banu Nadhiri nakadhul ahda, walivunja ule mkataba walioandikisha na Mtume, ikawa sasa hivi lazima Mtume akawaadhibu akawazunguke, kisha vile itakavyokuwa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakawa ni wenye kuondoka. Kufika katikati, bado hajafika Banu Nadhiri, alasiri imeingia. Basi baadhi ya masahaba wakaambiana, bana, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, wakati umefika ni kuswali tuswali. Sasa wengine amri ya Mtume akiwaambia vipi? Hakuna kuswali alasiri mpaka tufike wapi? Banu Nadhiri. Sasa wale wengine waswali, wale wengine hawaswali. Wamekhtalafiana katika rai, lakini rai yao ilikuwa ni rehma. Wale wengine wakakaa kando, wamempata amri ya Mtume. Hao wengine wameswali kwa kupata amri ya Mwenyezi Mungu, inna salata kanat, kila mtu alikuwa na jitihada zake na wamepata amri ya Mtume. Wengine wakaswali, wengine hawakuswali. Baada ya kuswali ngoja wenzao hakufarikiana. Basi baada ya pale wakaenda Madina wala nini, wote kwa kitu kimoja, wakaondoka mpaka kufika Banu Nadhir. Kufika wakati wa alasiri umeondoka kitambo. Sasa wale wengine wakaswali alasiri kama kadha, wameswali ni kadha, wakati umepita, ni lazima wailipe. Basi wakawa wameswali, Mtume akauliza vipi? Akaambia wengine wameswali, wengine hawakuswali. Wale wengine vipi mliswali? Basi sisi tunajua swala huswaliwa kwa wakati wake, na wao wengine waliswali kwa sababu hawakuswali kwa amri yako. Lakini pale katika kukhtilafiana, wengine wakasema Mtume atuambia hakuna kuswali, wote kuswali mpaka Banu Nadhiri, ni kutuhimiza katika haraka ya kuja kufika Banu Nadhiri. Na wale wengine wamepata amri ya Mtume vile vile, na hawakukosea, wakawa wamepata vile vile. Katika vita vya Khaibar kuna mahali maswahaba walifika, ikawa kuna mitende mingi, hawawezi kuona maadui, mashambulizi kutoka kwa maadui hawawezi kuyaona, kama ni mishale ikirushwa ikawapata, basi ikabidi kuikata ile mitende. Wakatofautiana tena, wengine wakafaa, haifai bana, itakuwa ni picha mbaya, waleta picha ambayo mbovu, haifai kukata mitende, tena mitende mizuri lina inaitwa linatin, bimaana lina ni mitende mifupi, wewe watavuna na mitende yake imejaa mizuri mitamu mingi, mitende imejaa. Basi walipoona sasa hawezi kuona maadui, ikabidi ni kuikatakata ile mitende, wakawa wenye kuikata kuikata kuikata. Wengine bana haifai, wakawa wametofautiana sana. Na utazungumzia ikhtilafu ya maulama na maikhtilafu, ikhtilafati za masahaba ni nyingi, lakini zote zilikuwa ni ikhtilafu ambazo kwamba ni za rehema ndani yake. Basi wakawa wametofautiana, wengine wamesimama wakati, wengine wakawa ni wenye kukata. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya akasema, ma qata'tum min linati, hamkukata mitende yoyote ambayo kwamba ni linati, imana lina, mitende mizuri mifupi imejaa mitende kama ile, au taraktumua qaimatun ala usuliha, na wale ambao kwamba waliiacha hakukata kabisa, fa biidhnillah, yote ilikuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila kama ile inakuwa ni rehema, lakini tusiseme ni zama za kitambo, saizi kuna vyombo vya kisasa. Je, Mtume alikizungumzia mambo ambayo kwamba yatokea saizi na ni miaka zaidi ya 1400. Leo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kile kisa nimeendelea kusema, bimaana usije aliyakuwa umetegemea. Wanasayansi leo wakaja kuthibitisha kwamba hadithi ya Mtume ni sahihi, na leo wanaifanyia kazi Qur'ani kuthibitisha ukweli wao, wanafanyia kazi hadithi kuthibitisha ukweli wao. Wakafanya uchunguzi, kwa nini mtu asili aliyekuwa ametegemea? Wakasema mwanadamu ana paipu mbili, moja ya kuvuta upepo na moja ya kupitisha chakula. Sasa wewe wakati umeegemea, ukiwa umeegemea ile ya kuchuia chakula huwa ni ndogo, kurudi ndogo, bimaana chakula ukila hakiwezi fika kwa urahisi, na ile ya kuchukua upepo huwa ni upana, urudi pana. Basi sana sana kile chakula kikikosa kuingia huku kwa chakula, kwa sababu kimerudi kidogo, itaivutwa na upepo, itaingia kwa upepo huku, na mara moja weza kufariki. Lakini ukila hali ya kuwa sasa wewe uko sawa sawa, ile ya chakula huwa ni kubwa na ile ya upepo huwa ni ndogo. Kwa hivyo wewe ni inakuwa kwako wewe ni munasaba kwako wewe kula, lakini uko umeegemea si munasaba kwako wewe kula. Kwa hivyo ndo Mtume akathibitisha kitambo. Kwa hivyo tusiseme zile zama za kitambo, Ibn Abbas alikuwa ni wa kitambo. Kwa hivyo leo kuna mitandao, leo si kuna mashini za kupima. Mtume ametuambia sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Tena Mwenyezi Mungu akatuambia faman shahida minkum shahra falyasum. Hawa wanasema faman shahida minkum shahra ni man faman adraka zamanuhu, yule ambaye kwamba itampata Ramadhani basi falyasum. Kwa hivyo wewe umesikia basi Ramadhani imekupata, funga. Hapana, Mwenyezi Mungu akatuambia walitukmilu idda, kubwa zaidi katika kukamilisha idadi. Kwa hivyo tukizungumzia vipi tunataka kuifunga Ramadhani, kwanza ni mpaka tushuhudie ule mwezi. Baada ya kushuhudia mwezi ushaingia, kuna mambo mangapi atakaniwa afanye, kuna kutia nia, kuna mambo mengi ambayo kwamba vile vile ujiepushe katika kule kufunga. Kulingana na wakati hatuwezi kuzungumzia yote, lakini hizi khilafati ambazo kwamba ziko zisiwe ni khilafati ambazo kwamba zitatukosanisha mimi na wewe. Kwa sababu gani? Ramadhani iko na itaendelea kuwepo, mwisho utaondoka wewe, Ramadhani itabaki na watakaobaki basi watapata Ramadhani. Kwa hivyo hizi khilafati ambazo kwamba zapatikanika katika dini isiwe ni katika fitna ambazo kwamba tumejengewa sisi kwa sisi, tukawa tupigana sisi kwa sisi. Kwa sababu gani? Tunaambiwa farriq tasud, divide and rule. Maadui yetu hutaka sisi wenyewe tugongane sisi kwa sisi, ndio hakuna siku tutapata kutoana nguvu. Lakini lao tutakuwa na ikhtilafati zetu na tukawa na umoja wetu, basi hakutakuwa na tofauti yote, ile nguvu itapatikaniwa. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Mwenyezi Mungu ashajua akatwambia, wala tanazau, msishindane, fatadhhaba rihukum, ile nguvu zenu zikaondoka, bimaana ule umoja utakosekaniwa, hakutakuwa na nguvu. Fatadhhaba rihukum, mkakosa zile nguvu zenu. Kwa hivyo lazima tuwe na ule umoja. Hata wanazuoni wote wale wanne wakubwa wao walikhtilafiana katika rai na walikiheshimu rai za mwingine. Imam Malik akienda kwa msikiti wa Imam Shafi, Imam Shafi akileta kunuti Allahumma ahdina fiman hadait, huyu aitikia na Malik ni Shafi ni mwanafunzi wa Malik, na vile vile Shafi akienda kwa Malik, Imam Malik aleti kunuti, lakini wametani Madina atamfuata huyu, atasema Allah atanyamaza, ataleta kunuti. Shafi yuko nyuma, atakana lete kunuti, lakini hatupingana wala kila mmoja alikuwa na katika ijtihadat rai, kule kujitahidi katika rai, na sisi sote tumefikia daraja za kuwa mujtahidi ambao kwamba ni tunatakana tuwe na ijtihadi. Ndio ijtihadi iko wazi kwa kila mtu, bimaana ni Qur'ani. Ukikosa kwa Qur'ani, angalia kwa hadithi. Ukikosa kwa hadithi, ni ijmaa ya wanazuoni au walikhtilafiana, lakini kwa rehema. Kisha baada hapo kuna kiasi, tumia akili mwenyewe. Kila mtu alile akili yake, haiko kwa Qur'ani, haiko kwa hadithi, haiko kwa ijmaa ya wanazuoni. Wewe mwenyewe uangalie jambo kama lile ni sawa ama si sawa kwa kutunga wake. Inna ahsana al-mawaidhi shafi kalaman la takhfa alayhi khafiya. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وأرجوكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فإن الحجة المنجية من العذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب. فاتقوا الله وأطيعوه وأنيبوا له وراقبوه وتزودوا التقوى فإنها خير الزاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بالمؤمنين من عباد الجن وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر المبعوث إلى كافة الأسود الأحمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، خصوصا منهم على صاحب ونيس الغار الموصوف بالكرم والإيثار السابق إلى شرف التصديق وموافي الرسول في حالة الصحة والضيق، أهل الخلافة مدعي بالتحقيق، إمام البركة وشيخ البركة أبي بكر الصديق، وعلى من سبقت الدعوة بإسلامه وأمر بإظهار الدين بعد انكتامه، ووافق القرآن الكريم رأيه في كثير من أحكامه، القانت الأواب الناطق بالحق الصواب، أمير المؤمنين سيدنا الإمام عمر بن الخطاب، وعلى معين الليالي بتلاوة القرآن والمواظب على عبادة الرحمن الناصح لله في السر والإعلان، شيخ الإسلام سيدنا الإمام ذي النورين عثمان بن عفان، وعلى من نزه عن السجود للأصنام وهو لمن زاد مقدم للإسلام، أخي نبي وابن عمه وصي باب مدينة علمه، صاحب المناقب ومذهل العجائب الإمام المرتضى قاتل أبطال سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى النيرين العلمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أم الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى أم نبي حمزة العباس، وعلى أزواج الطاهرة المبرأة من الأدناس، وعلى بقية الصحابة أجمعين، وعلى التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين. اللهم اصلح من وليت أمور البلاد ورضيت به مصالح للعباد. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله الثناء والكمال،